Shiru wa GP is in pain, but majority of you are accusing her. Anajifanya ati ame lose friend. Kumbe anagojea after mazishi aweze kunyakua Tash Gitau, mzungu mzungu wa Betty. My guys, I don't know much about this, but I know you people, you like so much to gaslight the deceased. Sasa kuna drama mpya hapa imetokelezea. Shiru wa GP ameambiwa you want kunyang'anya Betty Bayo husband, ule mzungu mzungu. Ati ulikuwa unakaribia Betty Bayo and in last uliachilia yeye akakufa because ulizima simu wakati alikuwa pale hospitali. Those are some of your most harshest comments that I'm reading. And when I'm reading this, I'm mixed with this particular kind of reaction in me. Some part inaniambia maybe Shiru wa GP was genuine, but the other thing started to ask questions that alizima simu na kaa hangekuwa amezima hiyo simu ingeokolea Betty Bayo, maybe hangeaga hiyo siku. Alikosa kupigia Kanyari ili Betty Bayo aage dunia. You can control the situation. It is you who have the mantle to say tutaokoa huyu msichana ama hatutamuokoa. Because kaa angepigia maybe Pastor Kanyari, Kanyari hangekosa pesa. Wangepeleka Betty Bayo in a better hospital maybe, or maybe not. We don't know. So we should not judge that particular whole situation. Another thing, majority of TikTokers wamesema, Shiru wa GP, do not try this because we are coming for you. And what they are fearing is that the way Shiru wa GP is trying to pretend that she is mourning more than others, that she is more sad than the actual children of that particular lady Betty Bayo, it is bothering them. Walisema, when you see too much of something, kuna mtu ako na hazuni sana, ati huo ndio huanga anatana na kuwa the real devil after mazishi imefanyika. Kuna mtu pia amesema Shiru wa GP wanapanga kuiba watoto wakiwa na Tasha alafu waende America. I don't know. Sometimes huanga tuna bully Shiru wa GP, and for this I felt for her. And let me take this particular opportunity to say this. It is not good to say what you think sometimes. Sometimes hata heri utulie nayo, usiandike mahali. But I'm watching this particular whole comment sometimes and I'm like, sometimes uko right, but you are saying it at the wrong time and the wrong place. My guy, siwache tuomboleze Betty Bayo in peace. Should you still keep on pushing these particular comments zingine zinaudhi? Ai, Betty Bayo, we are so sorry. Hey, we are so sorry. So the best advice for Betty Bayo ama kwa mtu, wacha niambie Betty Bayo, don't come to the internet. After this particular whole mazishi, take a break. Chukua break hata kaa ni ya miezi kaa 5. Chukua a very good break on social media. Because let me tell you something. Ukirudi kwa hii social media after mazishi ya Betty Bayo, you will be trolled. Because unaona watu wanakuandikia hizo messages, oh, we love you Shiru wa GP, you are so good. Can you imagine we deserve a friend like this? Utakuwa ukianikwa hata kwa maredio. Hao wote wenye wanakusifu that particular moment saa hii after mazishi ni wewe bumper to bumper, wanakwambia hey, this is particular lady. Watakuwa kikaa hivyo wanasema, by the way, kulingana na venye nafikiria, mbona yeye alikuwa anaomboleza kuliko hata watoto wenye wamekufiwa, anaomboleza kuliko Tash. She was emotional everywhere. People will start asking those particular questions and people will start creating narratives based on those particular whole situation. So I think after Thursday, Shiru wa GP, take a good break. Learn from Karangu wa Muraya. Sometimes lead the room. Uone kuna joto nyingi.
Jua after mazishi hata wewe zima hiyo internet. Toka internet kabisa. Yaani simu peana, chukua simu inaitwa kadudu. Hata kadudu achana. Go for holiday, my guy. My guy, go for a holiday. Ukicheza tutakuzika. Ukicheza. That is the thing that I'm going to tell you, because at least be honest about this particular whole situation, because I have seen how you have suffered. Another thing I want to mention, my guys, this is courtesy of Eve Media Kenya. And if you are new here, kindly make sure that you subscribe. Usiwahi pitwa na uhondo. We get the news deep. Wasikianga deep state. Sasa hizi sisi ndio deep state wa news. Tunakuletea mahali hujaisikia ama mahali hujaiambiwa. So I need to clarify this. Betty Bayo was a good friend. Yes, that we can agree. But she also alikuwa amechoka that particular night yenye Betty Bayo alikufa. Waliachana saa 8. By the way, hiyo story ina contradict. Alitoka huko saa 7, Betty Bayo akaanza kubleed saa 8. Do you get that particular narrative? After na wanaambia the media ati hawako wanajua Betty Bayo ni mgonjwa hiyo ugonjwa. Ai. Munapatiana a lot of excuses. It kaa wewe ni best yako, you can just know. Na siku hizi you have changed, something is not normal. And then the next question, kwani huyu Tash husband yake alikuwa wapi? It is a question I'm asking. I want to know, kwani Tash on this particular day yenye Betty Bayo alikuwa anakufa, Tash alikuwa wapi? He could not be there at the hospital. Amkaishe, because kaa Tash ingekuwa hapo angepigia 911 9991, hello hello, come, there is an emergency at this particular hospital bed, kujeni upstairs. But hii story hata mimi inanichanganya. Mara alimwacha kwa hosi, mara alikuwa kwake, akapiga kengele, akapiga honi, pipi pipi pipi, estate mzima ikaamka, Edenville Estate. And then unasikia tena mimi nilimwacha kwa hosi na alibleed kwa gari akakufa, na hiyo ingine unasikia alikufia hospitali. Ninyi mimi nafuata hii story venye haifai, because I have heard two versions of how Betty Bayo died. Moja alikufia kwa gari, moja alikufia hospitali. Hii kwa gari alikuwa ametoka upstairs akateremka akibleed, akaenda akafungua gari, akaingia, akaketi, akaangukia steering, ikapiga honi, estate mzima ikakuja. The next thing unasikia Betty Bayo alikufia hospitali because alikuwa transferred from AAR Hospital to Kenyatta Private Wing Hospital. My guy, ni mimi mjinga ama ni mimi sielewi? See you.